Maji wa DTV, leo nimekuja nyumbani kwa Brother Rama hapa, na lengo la kuja hapa ni kwa ajili ya kufanyia usafi hapa kwake. Tumemaliza kama kufagia fagia, tukaweka vitu sawa, na sasa hivi ninachofuatia ni usafi wa nywele ambao ndo tutafanya naye hapa. Tutamnyonyoa hapa, tukimaliza kumnyoa basi ataoga. Akimaliza kuoga vitu vingine vitaendelea. Nitamkabidhi baadhi ya chakula ambacho nimekuja nacho hapa, nitamwekea yeye chakula chake huku, na yeye mama pia nitampa chakula chake. Hivyo kila kitu kitasonga mbele. Kuna mtu anitumia pesa akaniambia mnunulie Rama, mnunulie na mama chakula. Kwa maana nimenunua huku kwa Rama na huku kwa mama chakula. Kwa maana kila mtu atakuwa anakula kivyake. Kwa hiyo endelea nami kupitia DTV. Leo tutamfanyia usafi Brother Rama hapa, tutambadilisha pia na nguo zake ambazo amevaa, maana hizo nguo zake tangia siku ya kwanza ambazo amezivaa mpaka leo hii hakuna chochote ambacho hajabadilisha nguo ya aina yoyote ile. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji wa DTV tuendelee kufuatilia DTV. Tuko hapa na Brother Rama, kuendelea kwa nami kupitia hapa DTV. Fanyia Brother Rama usafi wa nywele zake. Haya ni maji ya mashine. Kwa hiyo kabla hujaanza kumnyoa inabidi uyamwagie kwenye hii mashine hapa, ili mradi tu iwe laini, iwe nzuri kabisa kwa ajili tu ya kuanza kufanya kazi. Changue changue hivi mradi apenye kila sehemu. Tunatumia hii kwa sababu ya nywele zake huyu kidogo ni nyingi, kwa hiyo tunaweka hii kwa ajili tu ya kuanza kumnyoa. Salama, tunanyoa leo au vipi?
Ah.
Tutoe kwanza hizi nywele.
Hahitaji maji.
Maji ya nini tena, nywele zenyewe hizi singa singa bro.
Haya.
Unaweza kupata mashine afu ukampulua mtu.
Wewe ushawahi kujinyoa mwenyewe ndevu?
Mtazamaji, baada ya kumaliza kunyoanyoa, sasa hivi tunajiandaa kwa ajili tu ya kumsafisha mwili wake na kuvua hizi nguo zake ambazo zilikuwepo ni chafu chafu. Kama unaona huku, unaona nguo ilikuwepo ni chafu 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 sana baraa humu unavyoiona. Kwa maana hii haifai kabisa kwa binadamu kuvaa. Kwa hiyo tumeona bora hii tuje hapa tumsafishe, tumuogeshe. Arudi zake haraka zake, nguo ambazo nimemletea hapo hizo mbili atavaa sasa hivi. Tutamkabidhi chakula chake, tutamkabidhi na mama chakula chake, alafu tutaondoka. Kwa hiyo ni wasia watazamaji, tuendelee kusupport watu wote ambao wanawaleta hapa kupitia DTV. Nguo ilikuwa mwilini hii, unaona ilivyokuwa chafu chafu kweli kweli, na ilikuwa mwilini mwa mtu. Dawa hiyo. Unasikia? Mwili hata umestuka kidogo.
Kwanaongea kwa hapa mlangoni.
Ajisugue nani huko. Mtazamaji wa DTV, baada tu ya kumuogesha Brother Rama, alituambia bwana Fabi ninunulie nguo ambazo zitakuwa pensi, ambazo zitakuwa ni ndefu. Kwa hiyo nikaenda nikamnunulia pensi hii hapa ambayo mnaiona, pensi hii nikamnunulia na shati hili hapa, hii la mikono mirefu ambalo atavaa leo hapa, shati hili atavaa na hiyo pensi, mradi tu mimi niondoke. Kwa baada ya kumaliza kumuogesha basi kila kitu kitaendelea. Kwa hiyo nitawaonesheni pale ambapo nikimaliza kumvalisha, kwa hiyo nitaonesheni jinsi gani alivyopendeza. Kwa hiyo tuendelee nami kupitia hapa pa DTV. Bado sijamaliza, kwa tunafanya kila kitu hatua kwa hatua. Hiyo vipi, unaionaje?
Ya fresh hii tena safi kama ile.
Kama ile ambayo uliniagizia, si ndio? Maana umeniambia unapenda sana pensi kuliko suruali.
Hizi ndefu ndefu ndio mzuri. Mimi pensi naipenda sana kuliko suruali bwana.
Pensi ni nzuri.
Sana. Si kama hii naona ndefu ndio mzuri safi sana.
Nikakuletea na shati hapa. Ngoja niweke vitu vyangu hapa. Nikuletea na shati hili uliangalie. Hebu
Hili
vaa upande huo.
kalia sianguke.
Hamna shida, hii haiwezi kuanguka. Vaa hilo. Uzuri kuvaa mwenyewe si unaweza. Au modo sana.
Hili si vile naona hili sasa hivi ndo nani sasa.
Liko size eh? So modo sana.
Au kwa sababu sijaliva lakini naona hili
Lakini mimi naona liko size bwana. Hivyo upande huko na huko.
au dogo.
Dogo wapi? Alafu hii haijafika huko mwisho hii. Ndio maana unakuta inakusumbua hiyo kuivuta huko. Umeona hapo imekuwa rahisi eh? Hapo vipi? Hapa si huyu jamani hapa.
Hapa sawa.
Hapa na mke si tunapata hapa.
Hapa tunaoa kabisa hapa.
Au loa kabisa. Hapo fresh. Funga vifungo vyako mwenyewe.
Mwanamke tunaenda tunaoa kabisa hapa.
Sasa hapo na kidogo naacha hewa hewa ingie, si ndio? Umetoka kuoga sasa hivi.
Sasa hivi ndani humo kwa sababu kuna joto.
Kidogo na stili stili tu mwili, kuna joto. Hapo na stili stili tu mambo yaende sawa, si ndio?
Sana.
Sasa mimi nachowaza Rama, kama kipindi chote hivi tungekuwa sisi hatujatokea kitangia kipindi kile mpaka leo ungekuwaje?
Yaani toka siku ile ingekuwa kama mjatokea nyinyi mpaka leo, sijui Mwenyezi Mungu saizi kashaniweka wapi. Kama ningekuwa kakufa basi saizi ningekuwa humu ndani ningekuwa kama chizi. Yaani nilikuwa shakuwa chizi, sio kama ningekuwa shakuwa chizi tayari.
Kwa nini?
Uchafu, sina msaada, kuna mtu anaonisaidia, sina ndugu wa kunisaidia. Watoto wangu wenyewe ndo kama vile mnaona mmewatafuta mmewaleta, lakini wameniacha vile vile, washanikimbia, hawana habari na mimi. Unaona? Kwa hiyo kutokana na misaada sina ambayo ya kunisaidia mtu kuniogesha maji na hali hili ya ndani ya joto kama hili, mimi ningekuwa saizi nishakuwa mwendawazimu kabisa, nishachanganyikiwa, naongea peke yangu chumbani saizi. Msala kama hivi unaona najisaidia ndani, achukue mtu akamwage chooni. Sasa ingekuwa ndo kama vile watu hao hamna, ingekuwaje ndani humu chumbani? Ingekuwa mnanuka vibaya sana. Na mimi singekuwa kwenye hali mzuri, ningekuwa shakuwa mwendawazimu tayari. Ningekuwa najisaidia, mtu akunibebea choo hakuna.
Hapo.
Mimi ningekuwa namwaga humu ndani. Kwa hiyo chumba kingekuwa kinanuka uchafu wa choo na uchafu wangu mwenyewe mwilini na sina msaada wowote. Basi nilikuwa nishakuwa tayari mwendawazimu tu wa ndani.
Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Mungu ana nafasi yake.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mmetokea nyinyi kidogo ndio mnanisaidia mpaka leo katika kuwaambia jamaa kidogo nao nitupie tupie kidogo riziki Na nyinyi mnachukua ile riziki mnaniletea kama hivi, mnanisaidia, mnaniletea letea. Basi nami nimeshukuru tena, nashukuru sana tena sana hao wanaonisaidia hapa pamoja na nyinyi mnaonisaidia, maana wote mnanisaidia, sio wao tu. Hiyo bidii yenu nyinyi ndio wanasababisha na wale na wengine wanisaidie.
Ndio.
Unaona? Na mimi na nyinyi wenyewe bidii zenu zile mnazosaidiwa zile, bwana riziki mpelekeni yule kiumbe, mnabeba mnaniletea. Na mimi nashukuru kwa msaada wenu sana, tena msaada mkubwa sana mnaonifanyia. Sina shukrani kitu cha kuwalipa mimi. Hata walipeni Mwenyezi Mungu tu.
Sasa Brother Rama, mimi lengo la kuja hapa leo ni kwa ajili ya kuja kukufanyia usafi na kukuletea baadhi ya nguo, na kuna mtu tena alituma naye hela akaniambia hebu mpelekee wanunulie vyakula bibi na Ramadhani. Umenielewa?
Nakuelewa.
Wapate vyakula. Kwa nikanunua, nilinunua nani kilo 10 vyakula ambavyo nimenunua, ngoja nioneshe hapa mtazamaji wa DTV, ngoja nivichukue hapa, lakini tutavigawa, vitaenda baadhi ya sehemu nyingine.
Sawa.
Atachukua bibi, mwingine atachukua Ramadhani. Hapa kuna unga, hii dona, umeniona hii dona eh? Hii dona, hii mfuko mmoja wa dona huu wako.
Haya.
Umeelewa? Huu wako, sawa eh? Na kuna mchele hapa. Huu mchele bwana, humu ndani kuna mafuta ya alizeti. Huu mchele ni kilo 10. Sawa eh? Kilo 5 yako, kilo 5 ya mama.
Mama.
Sasa kwa kuwa wewe mwenyewe mchele sio sana ni. Sawa eh? Lakini unapika ile kiadoado, sawa eh? Humu kuna mafuta haya ya nini yale? Ya Sandro ya alizeti, si ndio? Na hapa kuna ndani kuna mchele. Kwa hiyo na mimi nitaupunguza baadhi kwenye deli, mwingine nitaenda kumpa nani?
Mama.
Mama, sawa eh?
Haya.
Kwa maana wewe utakuwa unapika huku, kama siku ukiamua labda mama bwana leo nimemiss chakula chako, namwambia tu, si ndio? Hamna shida, sawa eh?
Haya, sawa.
Haya, washukuru wale wote ambao wanaendelea kutusupport hapa kupitia DTV.
Bana, mimi natoa shukrani sana kwa hao wanaosupport, wanaotusaidia. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie kheri na baraka tele, aondolee maasi, aondolee nuksi, aondolee mikosi, aondolee mabalaa yote ya dunia, awasaidie mema, wazidi kuwa na moyo kama huu wa kusaidia viumbe kama sisi wa Mbeya ambao tu hatuna watu wa msaada. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nao atawalipa kesho mli kiyama. Inaomba Mwenyezi Mungu na waomba na vijana watu wote wanaonisaidia, Mungu ashirikiane nao pamoja hao watu, awasaidie kwa heri na baraka tele za dunia. Wasipatwe na nuksi, wasipatwe na mikosi. Kama hawana kazi wakitafuta kazi wapate. Basi kama hawana riziki, Mwenyezi Mungu awasaidie riziki kubwa kabisa. Na sisi nyingine kama hivyo wanatusaidia. Basi mimi natoa shukrani zote kwa wao.
Ndio.
Sina la kuongea zaidi hapo, ila Mwenyezi Mungu awazidishie moyo wa imani, basi wazidi kutusaidia na wao Mwenyezi Mungu azidi kuwasaidia.
Kuwasaidia. Haya.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo muweza na Mwenyezi Mungu ndo mkubwa ambaye ndo atawalipa wao.
Ndio.
Wao wanatusaidia sisi watu wenye matatizo kama haya, na wao Mwenyezi Mungu anawasaidia wao wanapozidi kupata riziki kubwa kutokana na msaada wao wanatusaidia sisi watu wale wa chini.
Sawa.
Naomba Mwenyezi Mungu awasaidie, awashike kabisa, wakamate kwa mikono miwili. Basi kwa uwezo wa baraka za Mwenyezi Mungu, basi inshallah nachoomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Amina. Hivi ndugu zako vipi wanakuja hapa hata kukuona?
Mimi ndugu zangu huona kusema kweli ndugu sina. Hakuna mtu anaonisaidia, hakuna mtu anoniona, hakuna mtu anonipa msaada aina yote hapa. Yaani hapa niko peke yangu zaidi ya nyinyi na hao viumbe wengine ambao wanaonisaidia kama hivi riziki mnaniletea basi. Hao ndo ndugu zangu na nyinyi ndo ndugu zangu, lakini ndugu wangu hasa kusema wa kuzaliwa nao sina, siwaoni. Bwana. Kwa hiyo hata watoto wangu wamenisusa, wamenikimbia, hawataki kabisa hata kuja, wamesema. Unaona? Kwa hiyo mimi sijui kosa lao nini nilichowakosea mpaka wananiambia mimi hawataki kuja hapa na hawataki tena kuja hapa. Na wakati mwanzo walikuja hapa, tukawa tunashirikiana hapa, wananisaidia hapa, kunipikia pikia, kuniogesha, lakini ghafla tu wamenikimbia. Sasa mimi nitafanyaje? Na mimi sitembei wala nini. Basi niko ndani tu. Kwa hiyo mimi sijaoga siku kibao, naona mpaka leo mmekuja mmeniogesha nyinyi, ndio kidogo nimekuwa kidogo na mimi leo najisikia kidogo alhamdulillah.
Ulivyoga eh?
Kidogo umejisikia mwili.
Kidogo leo najisikia kidogo na mimi binadamu. Naona. Lakini wana taka nyingi sana mwilini. Shuka zangu chafu, nguo zangu chafu, hakunifulia hakuna. Naona. Kwa hiyo niko tabuni tu, lakini misaada midogo kama hii mnajua kunisaidia nyinyi, kuniogesha kama hivi, kuletea vyakula kama hivi, na kuwaambia hao jamaa kidogo wanisaidie, ndugu zangu wengine wanatupia 200 200. Basi mimi nashukuru wote nyinyi kwa sababu wote ndio mnanisaidia, ndio ndugu zangu nyinyi, sina ndugu tena wengine. Mkikosa kunisaidia hao na rusha hela, mkikosa kunisaidia nyinyi ambao mnanisaidia kutoka kuwaonyesha watu kama bwana kiumbe yuko hivi na hivi, basi ujue mimi niko tabuni.
Kweli. Haya bwana. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia Brother Rama hapa, nimeongea naye kwa kipande kirefu zaidi. Nimeshamaliza kwa Rama hapa, naenda kwa bibi kumkabidhi na unga wake na mchele kidogo, na mambo mengine yataendelea hapa kupitia DTV. Niko na Brother Rama nimeongea na hapa, katushukuru watu wote ambao tunaendelea kumsupport na nyinyi wote ambao mnaendelea kumsupport, na si tu tuendelee kusupport watu wote ambao wanakuja hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Mtazamaji wa DTV, nilikwambia nimekuja pia na vitu vya bibi hapa, naenda kumpa yeye pale sebleni, Mama Nyapazi. Ah, bibi. Huu hapa, huu wako huu. Sawa. Huu unga, huu mchele kilo 5, sawa? Kwa sababu tulinunua mchele kilo 10 na unga kilo 10, kwa hiyo tukataka kugawanisha kilo 5 5 kila sehemu, sawa?
Haya,
Unaendeleaje lakini?
hali yangu tabu tu hapa.
Nini?
Tuko hapa. Hapo sehemu ya kiuno hata kinyanyuka na kwa siwezi. Hivyo hivyo tunajitahidi, lakini ndo najisota sota tu, sina mtu wa kunisaidia.
Vipi ile lako la kuachalisha?
Hela yangu ile ndio nimetumia tumia, ibaki kidogo.
Shilingi ngapi kama imebakia?
Imebakia kama 50.
50?
Sijui 50 ndio hiyo hiyo.
50 ndio shilingi ngapi? 10,000.
Mimi unajua mambo ya sasa hivi hata sijui mimi.
Imebakia 10,000. 10,000.
10,000 hata haijafika.
5,000. Imebakia 5,000. Basi ngoja niangalie nyingine nikuongezee hapa. Sawa?
Kashaoga tayari?
Nani? Ramadhani kashaoga. Ah, shika hii nyingine.
Asante sana.
Sawa?
Asante.
Hiyo utaongezea basi na ile, sawa?
Asante.
Hiyo utanunua mboga 2 3, sawa?
Asante. Huyo bwana hela yake hata haitoi.
Nani?
Imekaa tu bwana huyo.
Wewe si nilikwambia usimpe, unampa nini?
Sasa unakosaje kumpa?
Wewe si ni wewe, ngoja. Wewe nilikwambiaje bibi na wewe? Wewe si nilikwambia hela yake anayo.
Leo nimemwambia hapo twende nikanunue nini?
Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe hela yake si anayo, wewe usitoe wewe hela yako, wewe weka yako tumia mwenyewe.
Mimi namuuliza wewe nikanunue nini? Kanyamaza kimya. Hasemi. Sasa mimi namhurumia kukaa na njaa yeye. Basi naenda kununua nampa.
Yeye akikaa na njia ameamua. Kwa sababu gani hela anayo?
Sijui.
Sasa hivi vyakula vipo kila kitu, wewe achana naye. Mimi hela nimekupa wewe hiyo yako, endelea na hela yako sawa, na vifaa vyako vyapo na ungo wako sawa sawa.
Sasa mimi sasa hivi simuulizi, na nyamaza tu kimya na hiari yake kunipa hataki basi.
Akikuita sawa, njoo nisaidie uninunulie kitu fulani, njaa ikimuuma atakuita. Wewe tulia sasa hivi, relax, ishi maisha.
Nakwambia atoi hela yake, atoi kabisa.
Vipi lakini mambo mengine? Mambo mengine safi lakini.
Safi.
Na haya, sasa hebu mshukuru yule ambaye ametusababisha tumeleta unga na chakula hapa nyumbani.
Nashukuru kweli. Mwenyezi Mungu amzidishie imani. Amzidishie baraka. Sio mimi tu, tujalie watu wote.
Amina.
Uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo anajua zaidi.
Amina.
Nashukuru.
Haya, mtazamaji wa DTV, mmemsikia bibi hapa, nimeongea naye, na kikubwa shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kusupport kupitia DTV. Until the next time.